Uji Emmanuel Bampebuye ni mkurugenzi wa mipango, ufuatiliaji na tathmini wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Tulikuwa na mkutano hapa katika hoteli ya Nashera mjini Morogoro kuhusu kuwapitisha wadau ambao hawatokani na vyama vya ushirika, lakini ni wakulima wa mazao mbalimbali na kutoka taasisi mbalimbali. Kwa mfano, tulikuwa na watu wa kutoka kwenye wakulima wa miwa, wakulima wa chai, pamoja na mazao mengine mchanganyiko na watu wengine ambao hawatokani na kilimo. Lakini lengo hasa kubwa lilikuwa ni kuwapitisha kwenye draft ya sera ya maendeleo ya ushirika ambayo tunatarajia kuitoa hivi karibuni, na draft hiyo imeshapitishwa kwa wadau mbalimbali, ambapo tumefanya mikutano katika mikoa ya Mwanza kwa wadau wa pamba, mikoa ya Mbeya kwa wadau wa mazao mchanganyiko, tumefanya katika mkoa wa Kilimanjaro kwa wadau wa kahawa, Dar es Salaam kwa wadau wa sakosi na mkoani Mtwara kwa wadau wa korosho. Mapendekezo ambayo yamejitokeza kwenye hiki kikao cha leo cha hapa mkoani Morogoro katika hoteli ya Nashera ambacho kilidhaminiwa na taasisi ya RUDI, yani Rural Urban Development Initiative, ni kwamba wadau wengi wamependekeza kwamba ushirika una changamoto nyingi ambazo ni za kimfumo, na hivyo ufumbuzi unapendekezwa uwe ni wa kuwa na mfumo madhubuti ambao unahusu ushirika ambao utasaidia kuondoa changamoto zilizo katika ushirika. Mapendekezo mengine ni kwamba Wizara ya Kilimo inaonekana kama sio sehemu stahiki ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika kuwepo, kwa sababu kilimo kinaeleweka tu kwamba ni mazao, ushirika unaeleweka kwamba ni mazao tu, lakini kuna ushirika mtambuka katika maeneo ya madini, mifugo pamoja na maeneo mengine kama uvuvi. Kwa hiyo inaonyesha kwamba wadau wengi hawaridhishwi na Tume ya Maendeleo ya Ushirika kuwepo katika Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo wakapendekeza kwamba itafutwe wizara nyingine au mahali pengine popote ambapo tume inaweza kukaa au ikiwezekana ipewe wizara yake binafsi kutokana na umuhimu wa ushirika. Mapendekezo mengine yaliyojitokeza ni kwamba elimu ya ushirika ni lazima ipewe kipaumbele kwa sababu inavyoonyesha wanachama wanakuwa hawajui umuhimu wao katika kuendesha vyama vya ushirika na matokeo yake pale ambapo inashindikana kuendesha chama vizuri wanaitupia mzigo serikali. Lakini pia wamesema serikali inaingilia kwenye utekelezaji wa vyama vyao, kitu ambacho inaonekana si sahihi na inatokana na elimu ya wananchi au wanaushirika wenyewe kutojua majukumu yao. Lakini pia imependekezwa kwamba hata bajeti inayowekwa kwenye usimamizi wa ushirika nayo pia haitoshi, kwa sababu ukilinganisha kutoka tume na hadi kufikia halmashauri ambapo wale maafisa wa ushirika unakuta wakati mwingine hawana hata nauli au mafuta ya kuweza kufikia vyama vilivyoko mbali vijijini. Kwa hiyo kiujumla maoni ambayo tumeyapata hapa leo yatasaidia sana katika kuboresha rasimu yetu ya sera ya maendeleo ya ushirika, lakini pia yataboresha pia hata utekelezaji au utendaji wa tume katika kuendeleza ushirika.